Ni mwendelezo wa stori za kimahakama na ninakusogezea stori kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo hatima ya kesi ya kutoa lugha ya matusi dhidi ya Rais wa Tanzania inayomkabili mbunge wa Kawe Halima Mdee inatarajiwa kujulikana Aprili 1 mwaka huu 2020 katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambayo itatoa uamuzi kama mbunge huyo ana kesi ya kujibu ama la. Hatua hiyo inatokana na upande wa mashtaka kufunga ushahidi wa mashahidi watatu katika kesi hiyo ya kutoa lugha ya matusi dhidi ya Rais wa Tanzania John Magufuli. Wakili wa serikali Wankyo Simon amemweleza Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba kwamba shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa na wao wamefunga ushahidi wa mashahidi watatu. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili 1 ya mwaka huu 2020 kwa ajili ya kutoa uamuzi kama Mdee ana kesi ya kujibu ama la. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, inadaiwa kuwa Julai 3 mwaka 2017 katika ofisi za makao makuu ya Chadema zilizopo mtaa wa Ufipa wilaya ya Kinondoni, Mdee alitamka maneno dhidi ya Rais wa Tanzania kuwa anaongea hovyo, anatakiwa afungwe breki.